Mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyoada, tunakutana pamoja ndani ya zile zile dakika zetu 30 tukiangazia masuala kadha wa kadha kupitia taarifa za alasiri. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja. Na kama ilivyoada tunapokutana tu katika taarifa za alasiri ndani ya hizo dakika 30 tunaanza na gumzo la taarifa za alasiri. Na hii leo tutaangazia basi Watanzania ambao wanaishi na kufanya kazi ama kusoma pale nchini China katika siku ya utamaduni wa China, wenyewe wanaita Culture Day. Maonyesho ya utamaduni wa elimu za juu yanafanyika nchini China ama yamefanyika huko China, ambapo taifa la China limekuwa na utamaduni wa kufanya matamasha hayo ya utalii kila mwaka, na ni masuala pia ambayo wanachanganya ndani yake ni utamaduni pamoja na masuala mengineyo kwa lengo la kuwashirikisha basi wanafunzi wa vyuo husika na kuweza kutumia nafasi hiyo ili kuweza kusaidia kutangaza utamaduni wa nchi zao ama mataifa ambayo wanakuwa wameweza kutoka mataifa mbalimbali. Remidius Emmanuel ni mmoja wa wanafunzi wa Kitanzania ambapo anasoma na kuishi huko nchini China, ambaye tumeweza kuzungumza naye kupitia gumzo la taarifa za alasiri. Karibu sana Remidius Emmanuel, niambie kuhusiana na siku hiyo ya Culture Day.
Taifa la China hasa hapa Beijing ambako kuna takribani vyuo vyenye Watanzania kama 26, 25 inategemea. Na taifa hili limekuwa na utaratibu kupitia vyuo hivi, kila mwaka wanakuwa na matamasha maalum ya utamaduni, na katika matamasha haya yanahusisha mataifa mbalimbali. Tanzania imekuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo hushiriki katika maonyesho hayo, na hakuna gharama ya kufanikisha maonyesho haya. Sasa ninadhani kwamba ni fursa muhimu ambayo kama mamlaka husika, bodi ya utalii ikiliona hili kuwatumia zaidi Watanzania wanaoishi na kusoma nje ya nchi, wakati huu ambapo sekta ya utalii inaendelea kukua zaidi na ni tegemeo. Kwa hiyo nadhani kwamba kama Watanzania wanaosoma katika mataifa ya nje, diaspora wakitumika vizuri kulitangaza taifa, ni mtaji mkubwa sana. Tukiwa wabunifu tukapata utayari wa serikali kutuunga mkono, lakini sisi kama Watanzania tunaoishi katika mataifa haya au kusoma, tukawa na kitu kinaitwa uzalendo, utaifa. Maana unaweza ukawa huku usitaki kabisa kujishughulisha, hayo yapo. Na ndio maana sisi kama viongozi ambao tupo huku tumekuwa tukitumia sehemu ya muda wetu kuwahimiza Watanzania wanaoishi na kusoma katika mataifa haya kuendelea kuona umuhimu mkubwa wa kulitumikia taifa, tofauti na msingi namba moja wa uwepo wetu katika mataifa haya, kwamba wengine wapo kibiashara, wengine wapo kwa sababu ya masomo. Tunaamini lazima tutumie fursa hii kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania.
Naam, asante sana Remidius Emmanuel kwa kutueleza hayo kwamba kinachohitajika kama tutaweka uzalendo na utaifa, basi hakika tunaweza tukafanya jambo kubwa kuhusiana na kutangaza utalii, lakini pia na utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Lakini pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya vijana wa Kitanzania ambao wanasoma huko huko nchini China ili kutambua mchango wao, ingawa ni wanafunzi, lakini pia wao wana mchango katika siku za utamaduni na maonyesho kama haya, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya huko China. Michael Semindu ni mmoja wa wanafunzi hao wa Kitanzania, lakini pia Miraji Mngereza tumeweza kuzungumza nao pia kwa pamoja. Tuwasikilize.
Bahati nzuri sisi Watanzania tumekuwa tukishiriki kila maonyesho kwa lengo moja tu, kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ni moja ya nchi zenye utajiri mkubwa wa rasilimali na kila namna, michezo, dansi. Na bahati nzuri sisi tuna sifa zote. Watanzania tunajulikana kupenda muziki, tunajulikana kupiga muziki mzuri, tunajulikana kuwa na vyanzo mbalimbali, tunajulikana kuwa na banda zuri, tunajulikana kuwa na vyakula vizuri na mengine mengi. Lakini haya yanafanyika kwa viongozi wa jumuiya za wanafunzi chini ya usimamizi wa balozi. Tunalo la kujifunza kwamba Tukiwekeza nguvu za kutosha, wanafunzi hao waliopo nje ya nchi maarufu kwa diaspora wanaweza wakafikisha ujumbe kwa mataifa mengi sana. Wanaweza kufikisha ujumbe katika nchi mbalimbali katika namna ambayo ni ya gharama nafuu sana, kwa maana kila mtu ana marafiki zake hapa. Binafsi mimi na marafiki wa nchi zaidi ya 30 hapa Beijing, na wote ambao nawahadisia stori za Tanzania. Tunapoweza kufanya hivi na tunaposhiriki kikamilifu, tunatangaza nchi yetu, uzuri wa nchi yetu. Na nchi yetu ni maarufu sana, tuna historia kubwa na rais wetu amekuwa maarufu sana.
Kwetu sisi kama wanafunzi au Watanzania ambao tunaishi hapa, jukumu letu ni kuisaidia serikali yetu, na sio kama ni msaada, bali ni to do our moral responsibility kuitangaza nchi yetu. Na dunia imebadilika, hakuna siku hizi dhana ile kusubiria kama serikali ikufanyie nini. Rather sisi inatakiwa ndo tuifanyie serikali au tuifanyie nchi yetu kitu. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee kwetu kushirikiana na wenzetu kuitangaza nchi yetu na kuitikia mwito kwa viongozi wetu kushiriki katika mambo kama haya.